Issue ya Diamond na Tiwa Savage ya juzi ya jana. Tiwa Savage kafanyiwa interview kubwa. Nafikiri hii toka Tiwa Savage aanze kufanyiwa ma interview makubwa huko, ataiweka katika orodha ya interview zake kubwa.
You say fuck the big three.
Oh my gosh!
Oh, that's just some music stuff, or you was drunk?
No, not no, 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 not no.
Like what was?
So not fuck them, like, but the narrative of the big three.
Oh, got you, got you, got you, got you, got you, got you, got you.
Yeah, like F that narrative, because this is a continent. This is so many artists, and we keep reducing it to three artists every single time.
I get what you're saying.
When we have Diamond, we have Flavour, we have Yemi Alade, we have Tems, we have like the list is Asake, Rema, like yeah.
Asake. I love Asake. And Tems. I love Asake and Tems. I'm like, them my two right there.
Right, yeah. And I'm like, they're like, and we don't include them in the top three. Why? Like, so I'm like, F that narrative.
Mm-hmm.
Yeah.
Wonder why that is though. I mean, you're right. It's like you hear Burna Boy, you hear WIZKID, you hear
Kafanyiwa kwenye The Breakfast Show. Angalia, ndio maana nawaambia sisi hawa akina Diamond wakifanikiwa nje, wakifanya vizuri nje, mimi wewe hufaidika hata shilingi 10, hata 100, lakini we need that pride. Sisi ndio tunaitaka ile nchi yetu kuzungumziwa, mtu wetu ametoka kwenye ardhi ya Tanzania. Imagine, yani mtu anakaa anamsifu msanii wetu sisi. Shabiki hata mimi sifaidiki hata na 100 atakazopata Diamond atakuwa bilionea wherever, lakini kuna ile pride wewe kwenye nafsi yako unajisikia raha. Tiwa Savage kakaa katumia dakika. Wewe unajua, ngoja niwaambieni kitu moja, vitu hivi huwa vinatokea sana. Zamani tulikuwa tunaaminishwa na watu wengi walikuwa wanaamini Diamond anawalipa. I think huu ni muda mwafaka wa mafuta kujitenga na maji. Kama Diamond analipa, hakuna mtu apendi sifa. Kama Diamond analipia, hebu atokee msanii mwingine naye akalipia, azungumziwe vile, kwamba kila atakachofanya mshikaji kawalipa, kila atakachofanya Diamond kawalipa wale. Hapo ndio Diamond anapowapiga teke. Unajua, tunazungumzia vitu ambavyo vimetokea ndani ya mwezi mmoja ya Ciara pamoja na Tiwa Savage. Kwanza hawa tunaozungumzia ni wasanii wenye brandi kubwa mno. Wa Nigeria ni watu ambao wanakaza sana, hawawezi kusifia mtu katoka nje ya Nigeria. Na ndio wasanii wa kiume wataongea akina Davido, akina Davido hao, akina Davido, akina WIZKID, akina Burna Boy, akina Rema, wanajua Diamond ni master, wanajua Diamond ni mafia. Huwezi kutaja Big 3 Africa wakati kuna mtu kama Diamond. Yes, tulishazungumza mno. Sisi tukizungumza, mimi nikizungumza mnasema Diamond anakulipa, we chawa wa Diamond. Hebu mfuatee na nyie Diamond akawalipe basi. Kama mimi Diamond anakaa ananitumia hela, hebu na nyie hamtaki hela. Kuna sehemu Diamond kafika, WIZKID, Burna Boy hajafika, Davido. Watu uongo. Kuna level Diamond kafika, wao hawajafika. Diamond ana MTV 3 au wengine wana 2 2 1. Kawazidi. Diamond subscriber ana milioni 10 na hao ana milioni 4, milioni 3, milioni 2. Kawazidi. Ku maintain status sio kitu rahisi. Leo hii Tiwa Savage ameshafanya kazi na Diamond miaka mingapi huko nyuma? Miaka zaidi ya 5 iliyopita. Lakini leo anaweza kuja kukaa anazungumzia, anaona mshikaji anavyopambana, kutana na kina Ciara, kutana na kina Jason Derulo, kaenda huku kakutana na hawa. Yaani sehemu anazoenda anaonekana wamefollow ma TMZ, amefollow manini, ma The Shade Room. Unafikiri hawaoni? Msanii kila anapoenda na kuchukua private jet maisha yake. Hawa akina Davido, akina Burna Boy wasiwadanganye, sio anamenunua. Hakuna msanii mwenye private jet. Hao top 3 tunahitaji ni Davido. Diamond anavyofanya wao wanafanya vile vile. So tunapokuja tunamzungumzia Diamond, fahari yetu, msanii wetu, bali kuna Watanzania wanaamini Diamond analipa watu wamzungumzie. Tiwa Savage anakwambia unapotaja Big 3 kwani umetumia vigezo gani? Umetumia vigezo kwani wana nini vikubwa ambao Diamond hana? WIZKID kashinda Grammy lakini sio ya kwake kupitia Beyonce. Davido anafanya kipi kikubwa haswa Diamond hawezi kufanya sasa hivi tunavyozungumza? Au collab na Chris Brown?
Kolabo na Chris Brown ya ushikaji. Davido mwenyewe ana admit baada ya kusainiwa na Sony alimwaga hela kwa ajili ya kolabo. Ukisikiliza interview ya Ciara anakwambia yeye ndio alimapproach Diamond, yeye ndio alimtafuta Diamond. Taarifa ambazo mimi ninazo, Diamond katafutwa kupitia Seven Mosha kama sikosei, baada ya Komasava kufanya vizuri, Shu kufanya vizuri, baadhi ya ngoma zake nyingi kufanya vizuri, Ciara akaona huyu msanii huyu mbona mkali, mimi nataka kolabo naye, nataka akae kwenye album yangu ya Sisi. Ndio akamchukua kwenye deluxe ya Sisi album yake, akamweka Diamond kwenye wimbo wa Low. Msanii mkubwa duniani ana uwezo wa kurequest collab na Diamond, kaomba. Amezungumza katika interview zake zote, anataja Diamond, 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 na sio anataja Diamond, anamsifia. Amekutana na msanii wa tofauti hajawahi kumuona. Muangalie Tiwa Savage anavyomzungumzia Diamond. Just angalia tu anavyomzungumzia, yani usiangalie kutaja, just see. Anasema I think Diamond from Tanzania, huh? He's more talented. Yani nakwambia yule msanii ana talent. Msanii kachukua kacha yao, kaiweka kwenye map. Nani alikuwa anajua Bongo Flava vipi? Yani bila Diamond. So anavyomzungumza hivi, wewe ukija kukaa na roho yako mbaya, watu wanavyomsifu Diamond kawalipa wale, Diamond kawalipa wale. How come my brother? Kwa nini sisi tunashindwa kuwa proud na msanii wetu katoka kwetu? Kwani Diamond akifanya vizuri anasifika peke yake? Nchi. Ndio maana Tiwa Savage kataja Tanzania, hajataja Diamond tu, kataja Diamond from Tanzania. Wewe unajisikiaje mtu kama Tiwa Savage kutaja hivi? Na mimi nakwambia namna Diamond anavyofanya kazi, watakuja wasanii wengi sana watamzungumzia. Trust me. Mmeona Rick Ross? Rick Ross akisikia mtu anatoka Tanzania anasema big shout out for Diamond Platinumz from Tanzania. Hilo ndo la kwanza. Hivi vitu vinasaidia pia kuwapush wasanii wengine. Lazima waumie kwamba mwamba anasifiwa, sisi tutafanyaje tufike level hiyo? Yaani hatuongee kwa ajili ya kumpraise Biggie, tunazungumza ili kuwa inspire na wasanii wengine wapambane wafike level wanasifiwa na kina Tiwa Savage hivi. Big shout out sana my brother Diamond Platinumz. Kiukweli sisi lazima tuwe proud, lakini watu wachache roho mbaya, chuki nini? Why? Why wewe kila kitu kuchukia tu? Wewe unaishi maisha gani? Wewe kila kitu unachukia tu. Wewe unaishi maisha gani? Yeye niulize swali.